Hao Morocco mimi nilijua ni wanyama. Yaani wamechezea Tanzania kama watoto wadogo. Morocco first half amecheza akiongea Kizungu. Ni good morning, how are you, take the ball. Eh? Ikafika second half Tanzania wakati ameanza kushikashika Kizungu kidogo, Morocco wakabadilisha wakaweka Kiarabu. Ni yalla, yalla, yalla mpaka ndani. Mm? Mimi nilisema Watanzania hakuna kitu. Pale hakuna kitu. Hao Morocco si tulipiga na red card. Si tupelekwe World Cup jamani. Sisi wa Kenya tupelekwe World Cup. Anyway, mimi nilikuwa naona Watanzania wanajitesa, wanafanya bidii, utadhani wanajua mpira. Kumbe walikuwa wanang'ang'ania kukuja huku Nairobi wacheze final. Yaani walikuwa wanataka kufika tu huku majuu. Anyway,
Masagara bwana, umesikia jirani ametolewa?
Ai, yao ilikuwa sure bet. Nani hakuwa anajua TZ inatolewa na Morocco? Sisi Morocco tulipiga tukiwa na red card bwana. Tuliambia watu bwana, sisi mzoee kutupatia red card ndio tu win hizi games. Matuta tumetolewa kwa matuta. Hiyo ni kutolewa, si kupigwa. Si hatupigangu sisi kama Harambee Stars. Bana Kenya ni mbaya. TZ walikuwa wanapiga pe, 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 before game yao. Si wameona? Wameenda home, waende watulie kwa Benjamin Mkapa. Wako na stadium inayo Benjamin Mkapa. Wakae kwa Mkapa yao watulie. Si hatuna shida. Sisi hapa Kasarani. Hapa Kasarani kupigwa inside 90 minutes si rahisi. Sisi hatujapigwa, sisi tumetolewa kwa penalty. Kuna kutolewa na kuna kukanyagwa. Hii Morocco si ilikuwa na red card? Si tulikuwa na red card na tukaikanyaga tukaua. Mbona wao hawezi kupiga wakiwa 11? Kwani wako chini aje? Akina Moneka ni hapa tu. Waende walale huko.
Hata muwe wenye muungano wa nchi ama muwe wenye utengano wa nchi, tuliwapa mawaidha sie, lakini hamkuwa mnataka kutusikia nyie. Sababu gani? Roho chafu nyie. Tuliwaambia hivi, Harambee Stars alichapa huyu Morocco akiwa na vijana wa 10 kwenye kiwanja. Kwa minajili gani? Kwa sababu ya msichana mmoja aitwa Alicia Nini. Alicia Nini, tuliwaambia nyinyi wa Tanzania, chukua namba ya huyu msichana atawasaidia sana. Mkatuambia, si tuenda kujaza Benjamin Mkapa Stadium. Ati muenda kujaza. Tukawaambia hapana, sikia, huyu msichana akipatikana kabla mechi, mtataka kujua mwachezana nani. Vijana waingia kawa wanachangamka vibaya sana. Hata leo tumetoka kwa sababu ya hiyo, hatujui ameenda wapi huyu msichana, lakini tukawapatia siri, hamkuisikia. Je, sasa muwaona siku nyingine tukio hili likitokea, mwatuhitaji, tutawapa huyu msichana atawasaidia. Asanteni.
Hapo sasa, now that is some good news. Nilikuwa nashangaa Kenya tunatolewa aje? Tunatolewa aje Tanzania ibaki? Sasa hapa I am now happy. Tupigwe wote tutoke. Juu Tanzania ikishinda hapa, ikipiga Morocco, woi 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 woi, sijui Kenya tutaficha wapi masikio. Aibu sijui tutaficha wapi. Inafaa kuenda hivi. Tanzania ipigwe na Morocco, tutoke wote sasa. Tuanze kuchekeana huko baadaye. Hapo sasa now I'm happy. Ai. Morocco piga watu. Piga Tanzania sasa itoke kabisa. Ndio tuanze kuchekeana huko kando kando, mandugu wa East Africa. Tupatane, tuanze vita yetu ya kawaida. Cause hapo wakishinda Kenya tuko na noma. Sijui tutaficha wapi aibu. Wapigwe sasa. Now things are boiling nicely. Tanzania ipokee kichapo. Yes, Morocco piga wao.
So Watanzania tusije tukazoeana na nyinyi kabisa. Mambo ya kuanza kuongea kama hamjamaliza mchezo, tusije tukakuwa wazoefu, okay? Mtulie tu mkimaliza game yenu na Morocco, kutoka hapo mabishano yaanze. Otherwise mkianza saa hii tutabishana na nyinyi hii wiki yote na sijui kama mtawezana na sisi. Juu ikifika ni kuongea tunanyanyamazanga tukilala na bado tunaweza ota tukiongea. So tutulie tu hivyo hadi game iishe, tuanze mabishano weekend. Bado weekend haijafika bro man. Alafu nataka kwanza kusema tumegongwa. Nani ametugonga? Wewe ushaona watu pena hesabu wangu. Okay? Game ndo inahesabu. Hata hiyo kwanza yenye walifunga ni pena. Kae na huko.
Wenyewe wa Kenya mumejaribu, mko poa, mko poa kabisa. Hiyo game yenyu mumeicheza vilivyo, na kwa ukweli magoli mumefunga ni vile hazikufika ile kiwango ilikuwa inatakikana, ama ile kiwango ingetuma mshinde. Juu TZ walikuwa wameanza kutusi watu. Wao wa Kenya wametusiwa. Mnajigamba nini? Hamjui mpira, sijui nini. Lakini Mungu amesikia malilio yenu. Yenyu si ya urogi, yenyu ni maombi kutoka kwa Mungu. Baka Suluhu alikuwa anapigia Ruto.
Ruto akachukua simu, Suluhu akaanza kumwambia mnajifanyaga nini sijui nini. Sasa mumeonyeshwa kivumbi. Hao watu wenyu wanakata matikiti kiwanja ikayuchi. Sasa nadhani mumeona kivumbi sasa. Ruto hapo hapo akakata simu. Ruto akaanza kulia. My friend akaanza kulia. Sema juu nasema huyu Suluhu ni jirani wetu, kumbe huyu mtu ni noma hivi. Kumbe ni noma, yeye anafurahia saa zile tumefungwa. Lakini kimungu Mungu by the way wamechezewa. Morocco imewachezea na imewanyorosha moja. Yaani hakuna mpira ilifika hapo kwa pena. Watanzania wameonyeshwa kivumbi. Sasa hapo hapo baada ya kupigwa 1, Ruto naye akadungia Suluhu. Suluhu hakuchukua simu. Nasikia alikuwa analia, analia kulia. Tunafungiwa kwetu nyumbani na huku ni kwetu nyumbani huku. Mbona tuwafungwa na sisi tuko na chekelea Kenya? Mbona tumefungwa? My friend kunoma. Sasa Suluhu wamekosana na Ruto. Sasa kuanzia kesho unaweza anza kusikia vita. Juu kweli ile matusi mngetusio wa Kenya kama TZ ingeshinda. Hata hii Kenya ingechomeka juu ya kutusiwa, ni vile mngetusiwa na hawa TZ. Mngetusiwa. Lakini Mungu amefanya kazi yake. Sasa ndio wanaenda nyumbani. Tena hao watu wamelia kulia. Hata wengine wamesirai kwa hiyo uwanja. Wamesirai. Maambulance nasikia zinajaa huko zinapanga line ziwabebe ziwapeleke hospitali. Lakini Kenya tu kuona mtu hata mmoja amesirai kwa kiwanja. Au amesirai kusirai my friend. Mpaka Suluhu sasa nasikia nini? Amepelekwa hosi, ni vile amestuka. Juu alikuwa anasema kwa ukweli wangeshinda Tanzania ingekuwa na sifa moja kubwa sana. Suluhu nasikia amepelekwa sijui nini hospital. Mambo ya akiwa kwa hali mahututi juu ya kustuka. Juu alikuwa anapiganisha mahesabu ile amesomea Ruto na kumtusi. Ana regret. Sasa nasikia hata alikuwa anaambia Ruto, ameandika kwa mtandao anaambia Ruto pole. Ruto naye akamwambia mi pole yako siwezi pokea. Wacha tutaonana kwa ground. My friend. Niko Tanzania na Kiria na Kenya.
Tanzania mlikuwa na mdomo mingi ni kama mtashinda game. Mwijaku, uko wapi sahi? Uko wapi sahi? Hiyo mdomo ulikuwa nayo, si sahi uende upanue. Nenda upanue. Morocco wamewanyorosha. Kata shingo. 14 supu. Aro. Sisi Wakenya hatupangwingi. Sisi tumecheza game nyingine fiti sana hadi tukafika kwa penalties. Na nyinyi si mmechapwa. Si mmechapwa. Mko na lingine la kusema Mwijaku? Mimi nakuchekelea tu my friend juu ile mdomo umekuwa nayo Afrika Kenya eti tumetolewa. Nilikuwa nafikiria pia nyinyi Tanzania mta proceed. Sasa mnaenda kuleta watu wa rugby kwa field kufanya nini? Watu wa rugby mnaleta kwa uwanja ya football kufanya nini? Na mnajua watu wa rugby temper zao zinakuanga juu. Wakishindwa wanaanza kuleta vita kwa uwanja. Unaona sasa mistake yenye mlifanya ndio hiyo. Kwenda kuleta watu wa rugby wapi? Kwa uwanja. Hiyo ndio the biggest mistake you did. Yes. Sasa Mwijaku, nenda sasa ukae chini. Before tupatane AFCON. Mwanzo uangalie in between mtu wa rugby na mtu wa football. Sawa sawa? Na ningependa sana wa Kenya wapatane na Tanzania, lakini sasa ishakuwa. Lakini tupatane wapi? AFCON. Ndio tuwapange. Sisi wa Kenya hatupangwingwi. Na ni 14 supu. Hai ya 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 ya. We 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 we. Hata sijaamini. Tanzania 0. 0. Morocco 1.